Asanteni sana ndugu wasikilizaji mnaonifuatilia kupitia Mwasunda TV TikTok na mnaonifuatilia kupitia Pastor Imani Mwasunda YouTube, Instagram na Facebook. Wakolosai 3 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Msiambiane uongo. Wakolosai 3:9 inasema tusiwe waongo. Kwa hiyo unapookoka pia unapompokea Yesu ni utu mpya, hutakiwi kuwa muongo. Uongo ni utu wa shetani, ni dhambi. Kuwa msema kweli, unasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo unaposema uongo, wewe sio mtoto wa Yesu tena, bado unarudi tena kwenye dhambi. Kwa hiyo unapokuwa kwa Yesu unatakiwa kuwa mkweli. Haijalishi kuna kitu kimetokea ambacho hakieleweki, usipokee rushwa. Rushwa ni dhambi. Usitoe rushwa. Tenda haki. Tenda haki. Bwana Yesu Kristo sana. Kwa haijalishi umeitwa sehemu aidha mahakamani, aidha sehemu kokote, unatakiwa uwe shahidi wa kweli, uongee ukweli, usiseme uongo. Uongo ni dhambi. Amen. Kuwa mkweli. Mungu msema kweli wanasema ni mpenzi wa Mungu. Sema kweli. Amen. Haijalishi, yani ukisema kweli, ukisema ukweli watu watakuchukia. Na nataka nikwambie kuwa niliweke sawa.